Nyege nilipata ndio, kwa sababu ule ushikaji. Kwa nini sisimame? Ilisimama tena kwa hasira. Si nilitumia bikini afu kujua sikuvaa chochote.
Juu kuvaa chochote. Huoni aibu?
Sioni aibu kwa sababu kule ni beach yani, vitu kama hivyo. Alikuwa ananiambia yani una kiuno kizuri wewe. Basi na mimi basi hapo sasa, Mungu wangu ndo ananichanganya kabisa. Mara ananiambia jamani una chuchukonzi we mtoto vipi?
Unazishikashika.
Nini?
Haujisikii labda. Mambo vipi mfuatiliaji wangu, kama ni mara yako ya kwanza kabisa kupitia katika chaneli hii hapa, ni kuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii ili usipitwe na updates zetu. Mbele yako ni mwanadada ambaye aliweza kwenda bichi na binamu yake. Cha ajabu, vitu ambavyo vilitokea ni vitu vya kusikitisha, kama ambavyo tunafahamu kwamba kule bichi kuna mambo ya aibu ambayo pengine huwa wanafanyiwa watoto wa kike na watu pekee ambao huwa wanafanyiwa ni beach boys. Lakini kwa upande wa huyu bidada hapa aliweza kufanyiwa na binamu yake. So tunaenda kupiga naye story, cha msingi kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, lakini pia kama huja subscribe hakikisha ume subscribe. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Kwa majina
Kwa majina naitwa Lovely.
unaitwa Lovely. Ni mwenyeji wa wapi Lovely?
Mimi mwenyeji wa Goba.
Goba. Kumbe wewe, I mean Dar es Salaam ni mwenyeji.
Ndio.
Na beach ulikuwa unaendaenda mara kwa mara.
Ndio.
Beach boys unawajua tabia zao vizuri.
Najua.
Kwa hiyo binamu yako alivyokuambia, binamu nataka twende beach tukaenjoy, kitu gani ambacho kilikuja kwenye kichwa chako?
Yani mimi kama mimi ni yani nilijua kwenda beach kuenjoy pale, yani kama tuseme kuingia kwenye maji mle, kucheza kwenye maji.
Kama kawaida.
Kama kawaida vile.
Sababu nafahamu. Mnaenda beach ipi, Mbezi au Koko au Mbezi beach?
Tulienda huko Mbezi.
Mnaenda Mbezi. Binamu yako ni, I mean, una mazoeana naye au tu ilitokea tu siku hiyo kwa sababu ni ndugu mkasema mtoke out,
Ilitokea tu kwa sababu alikuwa ndugu yangu, nikasema hivi kwamba kama ametaka twende out basi ngoja twende. Hivyo yani kwa tukaenda huko beach.
ukabadilisha nguo?
Ndio.
Nguo gani ambazo ulienda kuchukua kwa ajili ya kuogelea? Ulitumia bukta, ulitumia tight, ulitumia nguo gani? Let's say chupi, bikini. Kuna nguo nyingi dressing zile ambazo watu wanatumia kuogelea. Wewe ulitumia nguo gani?
Mimi nilitumia bikini afu kujua sikuvaa chochote.
Juu kuvaa chochote. Huoni aibu?
Sioni aibu kwa sababu kule ni beach yani, vitu kama hivyo.
Huoni labda kama ulikuwa unamtengenezea mazingira magumu binamu yako?
Hapana, kwa sababu yani ile ilikuwa ni kwenda kuenjoy nini, kama hivyo yani.
Chuchu labda zikionekana huoni noma?
Amna.
Yaani wewe kifupi upo free tuseme.
Mimi nilikuwa free.
Ulikuwa unajiamini nini mpaka unaamua kuwa hivi ambavyo iliweza kutokelezea? Ulikuwa unajiamini nini hasa?
Mimi yani mimi kama mimi niliamini kwamba tukifika kule hamna chochote kitatokea kwa sababu yule alikuwa yani tuseme ndugu yangu, si unajua binamu.
Alafu wewe mwenyewe pia ni boni hia hia. Mtazamaji, mkasa ambao unaenda kupata mbele ni mzito sana, na pengine kama unayesikiliza upo na mtoto mwenye chini ya umri wa miaka 18, ni kushauri uondoe, au kama unaona upo mazingira ambayo hayaruhusu, basi punguza sauti ili uweze kusikia peke yako. Tunaendelea kupiga story na mwanadada huyu. Baada ya hapo kilichofuata ni nimeshabadilisha nguo na kila kitu. Kilichofuata ni kitu gani?
Baada hapo tulikuwa tumebadilisha nguo wenyewe tukasema tuingie kwenye maji mle, tumeingia kwenye maji.
Mlitumia maana yake boya.
Tuliingia kwenye maji. Alafu yeye akawa ameagiza boya hivi, akasema hivi kwamba liletwe boya moja. Kwenye ile boya lile akasema hivi kwamba tusogee mpaka kule mbele anifundishe kuogelea.
Binamu yako
Binamu yangu.
ya upo chuchu konsi, ziwa zipo, I mean manyonyo machuchu chuchu, najua wewe sio maziwa kwa sababu ni tudogo tudogo tunavutia, si ndio? Nikikutazama sio haba. Mtazamaji pia sehemu ya comment section unaweza kuweka comment yako. Ulikuwa huhisi kama unamtega au unamuonesha maungo yako binamu yako?
Mimi siku hizi kama namtega, yani mimi ni
Ila unamuonesha
hamna, sio nilikuwa namuonesha, yani ilikuwa ni kwa sababu kwenye maji.
kwa sababu kwenye maji. Baada ya hapo mkaezama kwenye boya moja nini? Mlikaa katika mkao gani? Mligeukiana au kila mtu anapiga mbizi kivyake kwenye hilo boya?
Yani tuseme labda kama yani Mimi nilimkalia yeye, yani yeye alinipakata mimi ndani ya ile boya.
Wewe ulimkalia yeye mbele kabisa.
Ndio mbele. Maana mimi yani nilikuwa naogopa, yani anaponiambia kwamba tusogee mbele kule akanifundisha, saa mimi mwenyewe maji yakiwa marefu naogopa. Kwa hiyo ikawa hivyo yani.
Ulimkalia, ulilizia kabisa.
Ndio nililizia.
Mtazamaji, sehemu ya comment section, kwa the way ambavyo moment ambayo ilitokea, mimi naona kama vile huyu alikuwa ndo anamtaka binamu. Binamu alivyomkalia yeye alikwambia kitu gani sasa?
Yeye yani kama
Yaani hakushtuka labda ule udugu na nini, au yani alireact vipi? Alilipokea vipi?
yani yeye kwake mwenyewe sijui yani ile story ilipokea kawaida kwa sababu yani ilikuwa ni sehemu kama ya kuenjoy basi.
Alikushikaje shikaje? Alikushika labda kiuno, labda alikushika tumbo, kifua, yani alikushika nini kipindi wewe umemkalia?
Alinishika kiunoni hivi, alinishika na mikono yote miwili hivi kiunoni. Basi
Hivyo kiunoni kwako kuna shanga?
hapana.
Hauna shanga. Ushakutumia labda?
Ndio nimewahi.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia kwamba kama unaona upo sehemu ambayo watu watasikia, punguza sauti kwa sababu tunakoelekea ni kuzito zaidi. Umemkalia tayari binamu, boya linasogea mbele, mnapiga mbizi. Ulikuwa unataka kule mbele, yani I mean huo mbali ambao mlikuwa mnaenda na binamu yako huko mbele, ulikuwa unataka ukaone kitu gani cha ziada zaidi? Maana yake kuna followers huko ambao unaweza ukawa una enjoy pia, lakini kule mbele mlikuwa mnaenda, mlikuwa mnafuata kitu gani?
Yaani tulivyokuwa tunasogea kule mbele, yeye binamu yangu mimi anasema kwamba yani anaenda afu ananifundisha kuogelea kwenye maji marefu.
Ndio kuzuri kwenye kina kirefu.
Basi mimi nikasema sawa. Kwa tunasogea hivi kule mbele. Hivyo yani.
Kipindi mnasogea mbele, binamu alikuwa anakuambia maneno gani ambayo unahisi alikuwa analelate na hicho kitu ambacho alienda kukufanyia? Alikuwa anakuambia maneno gani? Labda nakupenda, labda mzuri, una chuchu nzuri, kiuno kizuri, wherever. Yaani kitu gani ambacho alikuwa anakuambia?
Wewe acha tu, yani sitaki hata kuelezea.
Kidogo bana.
Alikuwa ananiambia yani una kiuno kizuri wewe. Basi na mimi basi hapo sasa, Mungu wangu ndo ananichanganya kabisa. Mara ananiambia jamani una chuchukonzi wewe mtoto vipi?
Unazishikashika.
Nini?
Haujisikii labda msisimko kwamba labda nyege yaani upate nyege sasa ile kibinadamu sasa.
Nyege nilipata ndio. Kwa sababu ule ushikaji ule ulikuwa wa.
Ukawekwa pembeni. Ulizipata? Baada ya kuzipata yeye pia alikuwa na hamu na wewe au yeye bado alikuwa anajistiri? Yaani bado anajizuia?
Hakujizuia kiukweli, yeye mwenyewe tuseme alikuwa ana hamu na mimi.
Mmesogea mbele. Kitu gani ambacho kilifuata baada ya kufika hiyo sehemu ambayo hilo tukio liliweza kufanyika?
Yani tulipofika kule mbele kule. Yani sitaki hata kusema.
Sema bwana, mtazamaji anatamani kusikia kama ambavyo umetamani kuhabarisha swala hili la binamu au hili tukio zito la binamu ambalo aliweza kulifanya. Alifanyaje fanyaje? Kwa sababu kuna mbinu nyingine, alikwambia nakupenda, eza alikwambia naomba unipe, au alikwambia nipe kinguvu, usiponipa na kuzamisha. Alitumia mbinu gani ya kufanya uelewe kwamba yeye anataka nini?
Yeye aliniambiaje? Alisema hivi kwamba basi naomba mara moja tu, yani itakuwa ni leo tu, yani siku nyingine tutarudia tena.
Utakuwa bado ndugu.
Tutarudia tena.
Hapo umemkalia bado.
Hapo nilikuwa bado nimemkalia yani Akaniambia itakuwa ni mara moja tu, tutarudia tena.
Kwa hiyo toka hapo umesema alikuwa amekushika kiuno. Kuna mbinu, kuna vitu vingi ambavyo kufanya ambavyo wanaume huwaga wanavifanya wakiwa na wapenzi wao, especially sehemu kama zile. Unaweza kuwa umemshika kiuno, baadaye unamwachia, unamshika chuchu, baadaye unamwachia, unamshika kalio kidogo, unaminyaminya vidole na vitu vingine kama hivyo. Yeye alikuwa ameshika tu kiuno ametulia, au kuna vitu vingine alikuwa anagusagusa?
Alinishika hapa kiunoni akawa ananibonyeza huyo.
Ulivyomkalia vipi, hukuona labda dudu yake imesimama kidogo?
Kwa nini sisimame?
Yaani hukuona imeshtuka?
Kwa nini sisimame? Ilisimama tena kwa hasira sijui.
Wewe ukawa unaiona tu.
Yeah, ndio.
Mtazamaji bwana, huu mkasa sio mkasa wa kawaida, ni mkasa mzito. Imeshasimama, wote hisia zimerelate, yani imekuwa ni kitu kimoja, kila mtu wewe unataka na yeye anahitaji. Baada ya hapo kilifuata kitu gani?
Baada ya pale si tulijigiji.
Mlifanya.
Ndio.
Anachomeka taratibu. Vipi ulionyesha ushirikiano labda kukatika anavyoingiza?
Mimi nilimuonesha ushirikiano kweli.
Vipi ulienjoy?
Ilikuwa raha sana.
Ulienjoy sana. Vipi mapenzi kwenye maji raha yake ipoje shoga yangu?
Kuna raha wewe, asikwambie mtu.
Kweli. Kwa kiufupi hukuumia chochote, wewe ulienjoy tu.
Ano sikuumia.
Baada hapo mlipotoka vipi? Alitamani tena mkafanye vya kawaida tu vya kwenye vitanda na vitu vingine au alisema basi inatosha, nilikuwa nimepitiwa kwa leo?
Yeye kama yeye alisema hivi kwamba yani tuondoke tuende, yani sisi ni binamu, si yani mimi nakaa nyumba hii tuseme anakaa kama mbele kule, kwa hata mama nilikuwa nikimwaga naenda kwa auntie, sawa, akasema tuende kwao kule kwa auntie, kwa maana auntie alikuwa amesafiri ameondoka. Tuende tukaendelee tena, nikamwambia mimi saizi huu muda umeenda, afu tunajua mama tumemwaga tunaenda beach afu tunawahi kurudi, kwa muda umeenda, labda yani tuseme labda itakuwa siku nyingine hivyo yani.
Waswahili au wahenga especially nyewe watoto wa pwani, kuna kauli moja mnasema kwamba mapenzi ni uchafu. Kipindi unafanya mapenzi na mpenzi wako hata kama sio binamu, ni kitendo gani ambacho ulikifanya ukasema ah, huu sasa uchafu umepitiliza? Kitu gani ambacho ulikifanya?
Hiyo ni.